Na amekwenda mbali zaidi, rais anazungumza kwamba inawezekana ujio wa treni hii pia ukaathiri baadhi ya biashara za watu. Leo wakati akiwa Morogoro, alisimama kidogo Morogoro kuzungumza na baadhi ya watu. Na wakati anazungumza pale alimsimamisha mbunge wa Morogoro, Mzee Abood.
Abood.
Na akamweleza wazi kabisa kwamba inawezekana kabisa biashara yako ikaathirika. So unajua ni miongoni mwa watu ambao wana mabasi na anafanya safari Dar es Salaam kwenda Dodoma kwenda Morogoro. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza ni kwamba wakati treni hizi zinazinduliwa rasmi kuanza kazi, miongoni mwa vitu ambavyo waliviwaza ni hivyo kama serikali. Kwamba treni kuja, kuna baadhi ya watu wataathirika biashara zao, tunawafanyaje? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo wanawashauri ni kwamba ni lazima sasa wafikiri kuhamisha biashara ambazo walikuwa wanazifanya na zimeathirika kwenda katika maeneo mengine. Mfano, mtu ana mabasi ambayo alikuwa anafanya kazi Dodoma, Dar es Salaam ama Dodoma Morogoro. Lakini sasa hivi inaonekana watu wengi wanakimbilia kwenye treni. Means kwamba kama mfanyabiashara lazima ujiongeze, uhamishe mabasi yako kutoka kwenye njia upeleke kwenye njia nyingine ambazo hazina treni. Lakini bado amezungumza kuhusu mizigo kwamba wakati treni hizi zitaanza kubeba mizigo pia automatically kwa watu ambao wana malori nao pia wataathirika. Kwa sababu lori linachukua muda mrefu, inawezekana pia ni gharama zaidi kulinganisha na treni, kwa hiyo watu wengi pia watahamia kwenye treni hiyo ya mizigo. Kwa lazima pia nao waanze kufikiri namna nyingine ya kuweza kufanya biashara zao.
The Bantu, The Bantu.